Katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Ebane, hili sasa ni balaa na nusu. Unaambiwa kuwa uyaone, sio kuona majengo tu marefu au kuona mambo mengine. Pia mambo kama haya ya Omari Nyembo pamoja na Zari the Boss Lady, ukikua lazima utayaona, cause ukiwa mtoto mchanga huwezi kuona mambo kama haya. Hebu kabla sijaongea chochote, naomba unisaidie kuambia watu wote ambao pengine kwa namna moja au nyingine hawako hapa na sisi, uambie right now kwamba Middle Simba yuko nea na hiki ambacho kinaenda kuzungumzwa right now ni balaa na nusu. Na wale ambao wamelala, nisaidieni kuamsha, emuamshe, waambie amkeni bwana, amkeni.
We, amkeni bwana, amkeni.
As I told you, hili sasa ni balaa na nusu. Kuna mtaalamu mwenzangu wa mambo mmoja kwenye ishu kama hizi, wengine wanapitaga kwa kutembea, wengine wanapita kwa kunyata. Sasa yeye anapita kwa kukoa. Yaani hapa kama ni mimi Middle Simba ninapita kwa kukoa. Zari na Omari Nyembo unapita kwa kukoa.
K, K, K.
Mwisho na banja. Bana, ni tabu tena, ni tabu kweli kweli. Hatimaye Zari the Boss Lady ambaye ni mama watoto watano, wawili amezaa na nguli wa muziki wa Bongo Flava Min Diamond Platnumz, pamoja na wawili ambao not wawili kumradhi, watatu ambao alizaa na marehemu Ivan Semwanga. Ameonyesha mahaba kama yote yeye pamoja na Omari Nyembo OMMY DIMPOZ. Hii ni baada ya kujichukua videos wakiwa wanaimba ngoma mpya Omari Nyembo, naizungumzia One and Only, ngoma ambayo ameitoa au ameachia rasmi siku ya juzi, na right now inafanya vizuri sana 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 tena sana kwenye industry ya muziki wa Bongo Flava hapa Afrika Mashariki na Afrika nzima kwa ujumla. Pongezi kwako Omari Nyembo OMMY DIMPOZ, baada ya kupona anaona right now ni back to back. Zari the Boss Lady right now yuko huko nchini Kenya, yuko Nairobi pale, yuko na Kothe, mama mwenye fujo zake, yuko pale na kuna kitu anakifanya pale cha muhimu kuhusu wale wanawake ambao I don't know kama wanaishi kwenye mazingira magumu au wanawapa elimu ambayo itawasaidia kesho au kesho kutwa. So yuko kule nchini Kenya right now na Akothee. And baada ya kutoka nchini Kenya wataenda nchini Uganda, nchini Tanzania, Rwanda, Burundi, Oman na nchi nyingine kadha wa kadha ambazo watafanikiwa au wataweza kufika. Sasa kuna video clip moja inaonekana ikimuonyesha Zari the Boss Lady na Omari Nyembo au OMMY DIMPOZ. Mimi napenda kumuita Omari Nyembo cause ndio jina lake halisi. Ni jina fulani hivi tamu sana, jina la Kibantu, cause wengine wanaitwaga majina ya Kizungu, oh sijui nini nini, lakini jina lake kabisa ni Omari alafu ile Nyembo, ila yeye anajiita OMMY DIMPOZ. Ommy kwa sababu ya Omari, then Dimpoz kwa sababu ana madimples mawili kwenye mashavu yake, dimples moja upande wa kushoto, dimples nyingine upande wa kulia. So kama unaitwa Masumbuko then una dimples, jiite tu Masu Dimples. Ebane, OMMY DIMPOZ ameshakuletea jina hili hapo. So Zari the Boss Lady na Omari Nyembo, mimi OMMY DIMPOZ, wamezua tafrani mitandaoni, na mtandaoni right now kumechafuka. Baadhi ya watu kusema maybe it's just a new couple au KINGBAE ambaye Zari the Boss Lady alikuwa anamficha ficha, huenda ni OMMY DIMPOZ. So baadhi ya watu wanasema kwamba OMMY DIMPOZ ndo KINGBAE, OMMY DIMPOZ ndo KINGBAE. Ila OMMY DIMPOZ kama alikuwa na mbavu jamani, kama ulivyokuwa unaona hajawahi kabisa kumuonyesha KINGBAE sura yake. So huenda KINGBAE ndo Omari Nyembo, nani anafahamu? Mimi na wewe hatufahamu, ukute ndio yeye alikuwa anamficha ficha. So baadhi ya watu baada ya kuona hiyo video ya kimahaba, hiyo video clip ya kimahaba kati ya OMMY DIMPOZ na Zari the Boss Lady, wengine wamehisi kabisa wawili hao watakuwa na mahusiano ya kimapenzi, cause kuna kipindi kile ambacho OMMY DIMPOZ alikuwa anaumwa akiwa huko nchini Afrika Kusini. Pia kuna siku waliwahi ku hang out na kuwa wanashikana shikana kama hivyo. Yani kitu ambacho kinatutatiza hapa kidogo wataalamu wa mambo ni huko kushikana shikana, maana mtu wa kawaida huwezi ukawa unashikana shikana kama hivyo, then mnajisnap kama hivyo. Hapana bana, that's why nikakwambia hapa ni mwendo wa kupita kwa kukoa ko ko mwisho wa siku unabanja. So sikoe sana, unakuwa kawaida tu. I don't know kama anafanya yote haya kumkomoa nguli wa muziki wa Bongo Flava I mean Diamond Platnumz au la, cause inasemekana kwamba Zari the Boss Lady alishaapa kwamba Diamond Platnumz lazima atakoma baada ya kuachana na yeye. Yes, yeye kama wanawake wengine kina Wema Isaac Sepetu, kina Penny ambao walikaa wametulia, yeye anataka kumstress Diamond Platnumz. That's why kuna kipindi pia Diamond Platnumz alisema kwamba ameona ameshindwa kumstress, yani kumpa stress, kumpa mawazo hivi hivi personal right now anatumia watoto wake, namzungumzia Princess Tiffah pamoja na Prince Nillan kumsurubu. Lakini pia Zari the Boss Lady siku ya jana, ilikuwa sio jana kumradhi, ilikuwa siku ya juzi, alipinga na kuicrush your point ya Diamond Platnumz na kusema kwamba yeye ni baba ambaye hana faida kwa wanaye, yani atimizi majukumu yake kama baba kwa watoto wake. Mtuachane nayo mambo ya Diamond na Zari the Boss Lady, turudi kwa Omari Nyembo pamoja na Zari the Boss Lady. Unahisi ni couple mpya mjini au basi wanaturusha roho tu, au wanamrusha roho nguli wa muziki wa Bongo Flava mean Diamond Platnumz, au ndo OMMY DIMPOZ ndiye KINGBAE mwenyewe ambaye Zari the Boss Lady alikuwa na hang out naye kila siku? We don't know, lakini KINGBAE yule alikuwa na magari alikuwa na Rolls Royce na magari mengine kadha wa kadha. Bana, mtu achane nayo mambo ya Zari pamoja na OMMY DIMPOZ. Hiyo ndio video clip ambayo inasambaa sana mitandaoni right now, akionyesha new couple in town. Baadhi ya watu nasema hivyo, hiyo ni new couple in town, na kama sio new couple huenda basi wanafinyana kisirisiri, wanapika na kupakua kisirisiri. So ni kisirisiri sana, ni mwendo wa kisirisiri. Right now pia inasemekana kwamba Majizo na Vanessa Mdee pia wanapakua na kupika kisirisiri. We don't know, hatujui. Hayo ni maneno ya wataalamu wa mambo, lakini kutokana na hiyo video ya kushikana shikana hivyo, baadhi ya watu wamefikiria hivyo na kutafsiri huenda wawili hao watakuwa kwenye mahusiano ya kimapenzi. Hem, tuachane na hayo mambo as I told you. Nipende kuchukua nafasi hii kumpongeza pia ndugu yangu MC Pilipili siku ya jana kwa kuvuta jiko baada ya kulialia sana, kama unakumbuka kipindi ambacho alikuwa anamvisha pete ya uchumba mwanamke wake huyu ambaye right now ni mke wake rasmi. Right now hazini tena, maana kuna baadhi ya watu wanafanya dhambi hii ya uzinzi sana. So right now hazini, ni mke wake halali kabisa wa ndoa. Siku ya jana ameoa baada ya kulialia sana, kupiga goti huku analia, na baadhi ya watu kumdhihaki na kumsema kwamba alichokifanya sio kitu kizuri, cause anawadhalilisha wanaume wenzake, wanaume ambao wao wanajiita sio wanaume wa daa. E bana, just drop your comment hapo chini, niachie maoni yako kuhusiana na hilo swala la Zari pamoja na OMMY DIMPOZ, au unahisi ni new couple in town au basi tu Zari ameamua kumrusha roho Diamond Platnumz. Niachie maoni yako. Langu jina ni Middlesimba, niguse Instagram, I mean IG, Facebook na Twitter pia. Natumia jina moja tunalo ni Middlesimba, ukinifollow kule utakumetisha kinoma noma. Sina mengi ya kusema zaidi ya kusema bye bye till the next time.
Hoping the better, 'cause I'm a fraction of myself. Running forever, I'll be there is nothing there. Feel adventurous, embrace the pain. When I'm with you, that's how I do. We are gonna run the night away. Now we are one, and like you, I wanna see the world.
Long road we crave for a ray of sunshine. Halfway there, we're keeping focus on that. Maybe together we're gonna scare the fear itself. Maybe the thunder won't even let us reach tomorrow. Feel adventurous, embrace the pain. When I'm with you, that's how I do. We are gonna run the night away. Now we are one, and like you, I wanna see the world.
Konki fire, konki liquid, liquid itabaki kuwa juu, itabaki kileleni. Ah, mama, ah, nakufa leo, hatari fire, middlesimba, middlesimba, sio kwa ubuyu huu, hatari fire, middlesimba itabaki kileleni, itabaki kuwa juu, hatari, konki fire.
Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza bata nyekundu chini ya video hii iliyoandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante. WeAreEverywhere.